Mimi Marwa Mwita Rubirya naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Marwa Mwita Rubirya naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Alois Kashindye Nzuki naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alois Kashindye Nzuki naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu mkuu kwa vyovyote vile sitatoa siri
Lakini niseme tu kwamba leo tunaendeleza ile hadithi ya paukwa pakawa, yaani anayeondoka basi mwingine anakaa, paukwa pakawa. Lakini paukwa pakawa hii sio ya bure kwamba kaondoka mtu anakaa mtu. Kaondoka mtu anakaa mtu kuendeleza kasi ya maendeleo au kasi ya kazi. Kama umeikuta ilikuwa chache ndogo, wewe unakwenda kuikoleza. Kama umeikuta hairidhishi, unakwenda kufanya iridhishe. Madhumuni ya mabadiliko ni kuleta maendeleo. Kwa hiyo mmebadilishwa, imempendeza Mungu na Mheshimiwa Rais muwe nyinyi. Wako wengi lakini mmekuwa nyinyi. Kwa naomba sana mkachape kazi kwa maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana na karibuni kwenye mchaka mchaka. Asanteni sana.
Na mimi nawapongeza sana wote waliojitokeza kwenda kuomba nafasi mbalimbali kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambacho nina matumaini makubwa kura za maoni zitaanza leo na kesho. Ni matumaini yangu viongozi watakaosimamia kura hizo za maoni watasimamia kwa uwazi, bila mizengwe yoyote, ila kila mwenye haki aweze kupata haki yake. Na mimi ningetamani sana viongozi wa chama changu ambao watasimamia uchaguzi huu kwa leo na kesho, kura zikishamaliza kupigwa zikafanyike kama tulivyofanya kwenye halmashauri kuu, zihesabiwe hadharani. Anayepata zero aipate hapo hapo, anayepata zote iwe pale pale. Na huu uwazi nafikiri utaendelea kujenga umoja wa sisi wana CCM. Kwa hiyo viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi mnaosimamia uchaguzi huu kwa leo na kesho, ninatamani sana na nitafurahi sana kuona kura hizi zinahesabiwa hadharani mbele ya wajumbe, ili kila mmoja ajue alichopata, na hii ndiyo demokrasia na ndiyo kukua kwa demokrasia. Nilikuwa napata taarifa leo kwamba waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za ubunge na uwakilishi katika nchi nzima kupitia Chama cha Mapinduzi walikuwa 10,367, na katika hao ambao wamekamilisha taratibu zote na kurudisha fomu zao zikiwa kamili ni 10,321. Kwa hiyo wale ambao hawakuzirudisha ni 46 katika nchi nzima. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni watu wengi walijitokeza sana. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwamba katika chama kimoja wagombea kwenye kiti tu cha ubunge, bado udiwani, kwenye ubunge tu 10,367. Naibu katibu mkuu Kijazi sikumteua kwa sababu kaka yake ni katibu mkuu kiongozi, na hili nataka niliweke wazi. Undugu ni pembeni. Tena bahati mbaya hata katibu mkuu Kijazi sikumuuliza. Amefanya kazi TANAPA vizuri tu akiwa mtendaji wa TANAPA kwa miaka mingi, ameweka rekodi yake vizuri.
Na ndiyo maana nikasema kwa sababu imepatikana fursa kwenye wizara hii, akawe naibu katibu mkuu, lakini ataendelea pia kufanya kazi za TANAPA. Ni kwa sababu sikupata wa kulipress. Sio kwamba nimempa vyeo viwili, lakini najua atakapokuwa anafanya unaibu katibu mkuu na TANAPA pia akaisimamie, ili kusudi tupate production nzuri. Ninachotaka kuambia ndugu zangu hapa, kila mmoja ametimiza wajibu wake na wengi wana qualification zao. Kwa hiyo Alan Kijazi sikumteua kwa sababu katibu mkuu kiongozi yuko hapa. Hapana. Na tatizo hili pia nililipata kwa wateuliwa wawili wako hapa. Ndugu Aswege anatoka Mbarali, alikuwa ofisa utumishi, na ndugu mwingine anaitwa G Koti anatoka manispaa ya Moshi. Ni nani? Huyo hapo. Kaeni. Wote wanatoka wilaya moja ya Ileje, na inawezekana wote wanatoka tarafa moja. Sasa ilikuwa ni vigumu nafasi ambazo nazidistribute katika nchi nzima, unajikuta una nafasi mbili, wote wanao perform vizuri wako kwenye sehemu moja. Ndugu Aswege yeye amekuwa katu, amekuwa ofisa utumishi pale Mbarali na amekuwa akiact mara nyingi ukurugenzi. Kuna wakati fulani walimletea mizengwe kwenye PCCB TAKUKURU. Ile mizengwe bahati nzuri ikaisha na wakamclear TAKUKURU. Sasa nikaona huyu kama TAKUKURU walimclear, kwa nini mimi nisimclear kwa kumtafutia kazi? Ndio maana tukamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa. Huyu mwenzake alikuwa treasury, wanaitwa municipal treasury, si ndio? Wa Moshi. Jina lake ni Gumugumu, lakini naye anatoka Ileje. Ndio tukampa promotion ya kuwa mkurugenzi wa halmashauri gani? Wapi? Kilolo. Kaba. Tukampeleka Kilolo, ambaye aliyekuwepo pale mnahitaji amepata fursa nyingine. Kwa hiyo ili najaribu kusisitiza kwamba mtu kuwa ndugu au kutoka sehemu moja is not an issue. Issue ni performance ya mhusika anayeteuliwa. Kwa hiyo wote Ileje leo naona watafanya sherehe, wote ni wa Ileje, na inawezekana wanafahamiana sana, na inawezekana hata wamesoma pamoja kwa sababu umri wao unalingana lingana, lakini ni kwa sababu ya performance zao ndio maana tumewateua. Ni hard working, na Wakurya ukimkuta ni hard working, ni hard working kweli. Kwa hiyo ilinipendeza nikaona ngoja nimpeleke Njombe, mkoa ambao unatakiwa kufaniziwa reforms za kutosha, mkoa ambao unahitaji mabadiliko mengi kwenye infrastructure, mkoa ambao tunatakiwa kufungua barabara ya kutoka Njombe mpaka Makete zaidi ya kilomita 109, mkoa ambao una potential sana. Na bahati nzuri Lasiwo ambaye ni Catherine mwanasheria ameanza vizuri sana. Nimepata habari anazunguka kwa kila tarafa na kila kata. Kwa hiyo mkiwa wote kaa tu mama. Kwa hiyo zile juhudi kubwa zinazofanyika za maendeleo ya kule, kilimo cha chai, kilimo cha mitiki na kadhalika, nina uhakika mkienda kushirikiana kwa pamoja mtaweza kwenda kubadilisha maendeleo ya mkoa mpya wa Njombe. Mkoa wa Njombe unahitaji aggressive people, na mkoa wa Njombe na wananjombe wenyewe, watani zangu wale ni wachapakazi, wanachapa kazi kweli. Kwa hiyo nendeni mkaufufue mkoa wa Njombe ukawe miongoni mwa mikoa itakayoleta impact. Mimi nawashukuru wote mliohudhuria.
Najua katika mwezi huu ni bahati mbaya tumekuwa kila siku tunakutana hapa tukiapisha. Inawezekana sasa hatutarudi tena hapa. Ni matumaini yangu hivyo kwamba inawezekana tumemaliza, labda inawezekana mpaka baada ya makampeni na kadhalika, lakini ninyi ndio nafasi mmeshazijaza. Na bahati nzuri sina uhakika kama kuna mmoja wenu atakwenda kutia nia mahali fulani. Inawezekana labda baada ya miaka 5 mingine. Lakini nipende kuwashukuru kwamba mmekubali kuzichukua hizi nyadhifa zenu. Nendeni mkamtangulize Mungu, kila mmoja katika eneo lake. Nendeni mkafanye kazi, mkawasaidie Watanzania, hasa maskini. Watanzania wanapenda kutatuliwa shida zao, na ninyi ndio viongozi, na ninyi ndio mko kule kwenye ground. Mkashirikiane na viongozi wengine mtakao wakuta kule. Kama wewe ni dasi, nenda ukafanye kazi ya udasi kwa kushirikiana na makatibu tarafa, watendaji wa kata na wengine wenye viti wa vijiji na kadhalika katika kutatua matatizo ya wananchi kule. Kama wewe ni dedi, nenda ukashughulikie matatizo kwenye halmashauri, kasimamie miradi kikamilifu, pasiwepo na miradi hewa na kadhalika. Kama wewe ni DC, hivyo hivyo. Kama wewe ni rasi, hivyo hivyo. Kama wewe ni naibu katibu mkuu, kafanye hivyo hivyo. Kama wewe ni katibu mkuu, hivyo hivyo. Nendeni mkashirikiane na viongozi wengine wote katika kuitengeneza nchi yetu. Nchi yetu bila ninyi hatuwezi tukafika mahali popote. Nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mihayo na Wizara ya Maliasili. Nimeanza kuona watu watalii wanakuja wengi na ndege zinaleta watalii wengi. Watu wameshaanza kuangalia na kuona ukweli kwamba hapa Tanzania tuko salama. Tuko salama, na endeleeni kulitangaza hili. Maadui zetu watazungumza mengi, lakini Tanzania tuko salama. Hata hapa tungekuwa tumevaa nini hizi barakoa, lakini hakuna mtu aliyevaa hapa. Ni kwa sababu tuko salama, kwani sisi hatuogopi kufa. Lakini korona iko mbali kule, ilimalizwa kabisa. Tuliamua kumuomba Mungu, tukamtanguliza Mungu na Mungu akatusikia. Kwa hiyo Tanzania tuko salama, na ninyi endeleeni kuitangaza Tanzania iko salama. Watalii waje, na kila mtalii atakayekuwa anakuja atakuja, ataangalia wanyama wake na atarudi akiwa salama. Kwa hiyo nashukuru kwa juhudi hizo nzuri mnazozifanya, lakini washukuru tena, nirudie kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mnazozifanya za kulinda amani na usalama wa taifa letu. Taifa hili limekuwa la amani na salama kwa sababu ya kazi zenu nzuri, na hii ndio inatusaidia miradi yetu na project mbalimbali kuendelea kuendeshwa vizuri kwa manufaa ya wote. Nawashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa. Kwa niaba yenu wakuu wa mikoa wote mtanifikishia salamu, mnafanya kazi nzuri. Nawashukuru marasi, mnafanya kazi nzuri. Nawashukuru ma DC, nawashukuru everybody. Twende pamoja sisi kama taifa, tumtangulize Mungu katika shughuli zetu. Nina uhakika tutafanikiwa.